Bwana, tunaelewa ya kwamba Yanga wamesafiri kuelekea katika fainali yao ya pili pale nchini Algeria dhidi ya US Alger, ambapo fainali ya kwanza walitoka kupoteza katika uwanja wa Mkapa. Leo ninaye mzee wangu hapa nizungumze naye.
Anaitwa Asmani.
Una neno gani la kuongea kuelekea katika mechi ya pili ya fainali ya wananchi?
Mimi neno langu naloliongea kwa mpira niliouangalia pale, ndio wanaenda kuwakilisha, wanaenda kumaliza nini game, lakini uwezo wa kurudi na kombe hakuna. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kuna mchezaji mmoja alinifurahisha anaitwa Bruce Lee. Yule mtoto hatari sana. Yanga wanashangilia kabla hawajamaliza furaha yao, kitu kimejibiwa kambani, goli la pili. Kwa hiyo kwa mchezo ule pale, japo walikuwa kwamba wameweka ball position iko 60 kwa 30 na 60 kwa 40, wale lazima warudi tu na medali zao, kwa sababu wale wachezaji wamewabeba wachezaji wote 29 kwa ajili wanajua kwamba watakuwa washindi wa pili, lakini uwezo wa kurudi na kombe hakuna. Hata yule msemaji wao wa Yanga yule aliwaambia bwana, sisi tunaenda kukamilisha, lakini kwa mpira ule lenki yetu imeishia pale.
Ally Kamwe.
Kwa hiyo mimi kama shabiki kwa mpira ule Yanga, yani kwa sababu kwa wanajinadi, kwa sababu mpira wao walishazoea. Kwa mfano kama yule Kisinda anacheza kama yule mpira wa ndefu kama mwizi wa simu sokoni pale Stereo. Sasa kule watu wamekuwa wazoefu wa mpira kama ule. Yuko mbele, wao wanamwangalia kama unaanza mpira wa kichwa, unakuja kwangu mimi, unaenda pale, unaenda pale, anaweka amesimama pale. Mipira ile ishapita na wakati wenzao wanaoangalia kwenye video. Pale huu mpira tunachezaje na wale. Tanzania huwa tunaongea, lakini kisoka hasa watani zetu bado wako chini, kwa sababu walikuwa washazoea kucheza na timu za robo shooting. Sasa wale mpira wanaujua.
Hivi Yanga wanakwambia kwamba wakiwa nyumbani ni kama wako ugenini, lakini wakiwa ugenini ni kama wako nyumbani. Kwa hiyo wana imani kubwa ya kwamba wana uwezo wa kwenda kupata matokeo ugenini.
Hawapindui meza, waongo. Sababu nini? Nikueleza kwa mwaka huu hii timu ya shirikisho wamepata na bahati kukutana na timu mbovu walivyokuja kuingia kwenye nusu fainali, robo, hii fainali yenyewe wamekutana na timu moja. Kwa mfano kama ile ukiliangalia goli la South walivyotoka 2-1, kuna yule striker moja alipiga hivi hapo Jigijiala akapiga makofi hivi akakuta mpira umeshataga kwenye nyavu. Sasa wakikutana na timu kama zile hata makundi hawaingii, hata robo hawaingii. Ila mwaka huu wana bahati, alafu wanatupora sisi kwa upande mwingine Simba, wana timu wamesajili wazee. Sasa muangalie kwa kipindi hichi, anatoka pale anaenda UF, akisharudi kule mwezi wa 9 ligi kuu inaanza. Sasa hawa waoneo wasema kwamba wachezaji wazee wa Simba mwaka huu Simba tumejipanga, tumeandaa vifaa vitakuja pale, watakuja kupigwa kifurushi cha wiki. Yeah. Mimi ndio shabiki wa Simba yani. Simba damu damu, wana maneno au facial designer kwenye masuala ya city cover. Hivi wanavyoniona washabiki wangu wa Simba wote walete gari zao.
Walete gari zao
Walete hapa eneo la biashara. Mimi kama shabiki mkereketo, maana sio mkereketo, anaitwa mfurukuto kwenye ukereketo nimepitwa.
Biashara. Maeneo ya biashara Kurasini hapa. Bwana, chengine ambacho kinazungumzwa sana sasa hivi na wanasimba ni mchezaji ambaye alikitumikia kikosi cha wananchi Yanga Feisal Salum. Sasa hivi inaelezwa sekeseke na klabu yake vile ambavyo hawaelewani na uongozi wa Yanga, kuna nafasi kubwa ya kuvutika kuingia katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao, na hata sasa hivi inaelezwa ya kwamba mapenzi yameshahama kutoka katika timu ya wananchi na sasa hivi yuko katika timu ya wekundu wa Msimbazi. Na leo kwenye interview ambayo ameifanya alisema ya kwamba Simba ndio ilikuwa timu ya kwanza kumfuata mchezaji huyo kabla ya Yanga hawajatibua mambo na kuinasa saini ya mchezaji huyo, kiungo bora kabisa wanakwambia Zanzibar Finest.
Umeongea vizuri sana. Yule Feisal yani anaipenda Simba kindakindaki. Yule sio kwamba la nini, japo alikuwa anacheza kule, wamemueleza hivi, wamelieleza lile pale, lakini Feisal Toto anaipenda Simba. Kwanza wao Yanga walikuwa wamemng'ang'ania kama walivyokuwa wamemuona Morrison. Yanga wana kitu, wewe ni mchezaji wanavyomchukua basi wanataka amalizie soka lake pale pale. Wanani wana wivu wa kimaendeleo, hataki mwenzao apate. Mfano taratibu hizi hawa watani zetu, mwaka jana ilibakia timu ya biashara peke yake, tunachukulia mfano, ilikuwa inashiriki mashindano ya kimataifa. Je, uongozi kama uongozi wa serikali na walishajua yule ndo anawakilisha bendera ya taifa, ina maana walishindwa kumpa usafiri kama huu wa kwenda kule kwenda kuwakilisha nchi yetu. Alipigwa faini na soka likawa limeishia pale pale.
Haya mambo mengine, mimi kama mshabiki wa Simba, kwa upande wangu mwingine wa pili wa Yanga Afrika, tukae soka letu tukitaka likue kama alivyokuwa Simba, kwa sababu kwenye renki ya soka tuko 10 bora, hapo tunaingia Super Cup, hapo wale watu waambie kwamba sisi tuko chini. Hilo swala haliwezekani. Tuko renki kisoka katika Afrika, tuko 10 bora na tunaingia kwenye kombe la Super Cup. Je, ingekuwa kama renki yetu iko chini tungepewa kwenye maendeleo yale pale? Tusingepewa. Lingine walielezwa hivi, walikuja pale kwenye kuomba ile ambayo nafasi aliyoingia Simba, ambia nyinyi kwenye ligi yenu mko chini sana, mko wa 28, tena mmetoka huko mlikuwa wa 73, mko wa 28. Wasubiri huu muendelezo ukishakamilika ndio watakajua kwamba labda watakuwa wa 14 au wa 15. Maana sikione kwamba wako washindi wa pili ndio wakabakia ile ligi ya pili. Hapana, kuna timu ambazo zenye uwezo kama hii timu iliyowapiga 2-1 nyumbani kwao. Mimi kama shabiki wa Simba nasema safari yao ndio imeishia pale.
Vipi kwa Faisali, mnamtaka wana Simba?
Tunamtaka ndio, ile kiungo kizuri. Tukishampata yule pale tumeshamaliza kona, lakini wale wenzetu utasikia wanachukua makaratasi, mara huyu bado tuko na mkataba naye, mara hivi, lakini Simba wazee wa kulizika.
Leo Feitoto amemwaga mchele ya kusema ya kwamba uongozi wa Yanga, president wa Yanga Engineer Hersi Said pamoja na mwekezaji mkuu wa Yanga, na kwamba akiwapigia simu zake, moja kati ya tatizo ambalo limemfanya vile kurudi katika timu hiyo hasitaki tena ni kuonyeshwa dharau ya kwamba anapigiwa simu na viongozi wale, lakini hawashiki simu zake.
Ndio.
Hicho kimemfanya akasirishwe na kuondoka katika timu hiyo. Hii mwana Simba una kipi cha kuongea na kile ambacho Feitoto amekizungumza leo?
Mimi la kuongea kwangu, wale wanataka yani mchezaji akishafika pale wanataka soka lake liishie pale moja kwa moja, lakini akitoka pale kwenda timu nyingine, kwa mfano kama Simba, huwa shabiki huwa na nini, haona yule roho ya kuridhika au ya kukunjuka. Kumbe soka haliwi hivyo. Kwa mfano angalia wenzetu timu za Ulaya, mtu anatoka Mani anaenda Liverpool, Liverpool anaenda Arsenal. Yani anachoangalia pale, hata kama pale mkataba onyesha anavunja mkataba, lakini ukisikia bwana hapa sisi hatuvunji mkataba, maana yake nini? Mchezaji unamharibia nini? Unamrudisha nyuma kisoka. Tanzania mkitaka soka likue, tubadilike kama nchi za wenzetu Ulaya. Anapoamua wewe na mimi bwana, hii timu kuitumikia tena mimi basi niacheni niende mbele nako kufikiria. Mwacheni, si mkataba anavunja kwa hiari yake, wala hajawatukana wala nini. Na alipokuja kwenu nyinyi mmemwangalia kama mchezaji mzuri, na yeye kwa mapenzi yake akasema jamani, nimeitumikia Yanga mimi na mimi upande wa pili kama amesaini, sisi tunampokea yani kwa vigelegele tunajua tushapata kiungo pale. Na mzee yule nani Inonga Baka, mzee wa Mayeno yule, akikaa na yule pale aloki zimeshakamilika na kuna vifaa vinatua pale Msimbazi, watakoma.
Watakoma.
Sisi tumetulia, tukitaka wanatunyanyasa, wanatuambia hamjachukua kombe la aina yote na nini. Kaambia sawa, nyinyi kama ni gari ni tela linafuata ozi, tutakuja kujuana baadaye. Tumewapa mitandio miwili, wa Kisomali na wa Kijola. Kwa hiyo sisi hapa ndio wanaume zao. Sisi kama washabiki tumewapiga goli 2-0, ndio sawa na mitandio miwili, wa Kijola na wa Kisomali.
Okay, kuelekea katika dirisha la usajili wa klabu yako, unataka kipi kiongezwe katika timu yako ya Simba, klabu yako ambayo unaipenda ya Wekundu wa Msimbazi?
Pale kiungo kama hivyo alivyoongezwa, na pale kwenye ushambuliaji lazima apatikane mtu kama kipindi kile alivyokuwa Kagere. Unajua mwaka jana au miaka mitatu ile tuliokuwa tunashiriki au miaka minne ile, pale mbele palikuwa kana kule Miquissone, kuna Chama, wale wote wa nini wa mwagaji maji, na kiungo kama anakuwa vizuri pale, ina maana wale mastreka wakali maforward wale timu utaiona mzuri, lakini kama kiungo kitakuwa kimeoza, hata winga angefanyaje, hata forward angekuwa mzuri, hawezi kucheza vizuri kwa sababu hapa mpishi hamna. Kwa hiyo kama tumempata mpishi kasha saini, basi Simba imerudi kama zamani, tumepumzika tu, tuko likizo, wache waongee, tukisharudi tena moto ule ule, watapewa kifurushi cha wiki tena.
Okay, mzee wangu, waambie neno moja watu ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia TV hii. Waambie neno moja lolote kutoka hapa Kurasini biashara. Mzee bwana ni fundi cover za
Fundi cover za magari. Kama hivi unavyoniona, niko ofisini kwangu.
Nitoe vile vionjo ili wanione mimi kama shabiki wa kweli. Na hiyo inatangaza, yani nabahatika Mwenyezi Mungu umenitembelea, niko hapa na fani zangu hizi za kiutendaji wa kazi. Wale washabiki wa Simba wenye magari yao, hata wa Yanga pia, mnavyoniona mimi bwana maneno, wewe bwana Asman, yani ili jina ndio naitwa facial designer.
Hata wa Yanga pia.
Yani na plan ningekuwa na vitendea kazi huko Ulaya wakapime. Mimi naitwa facial designer, seat cover.
Kama unataka gari yako ing'ae kwa seat cover.
Ing'ae jobo, unaona hapo bwana maneno.
Kwa city.
Namba yangu 0689695463.
Kutoka biashara
Kutoka Biashara Kilabu, naitwa facial designer bwana maneno.
Bwana, shukrani sana.
Ya, karibuni sana.
Asante.
Waambie wala sipatikani mbali, na vile vile ni mwenyekiti wa chama cha wakereketo hapa Kurasini.
Cha wakereketo wa Simba.
Wakereketo na vile vile Chama cha Mapinduzi, shina letu lile, shina la wakereketo. Kwa hiyo chama nakinyenyekea vizuri, najua ndio kimenisomesha na nikawa facial designer. Bila chama ina maana mimi nisingeitwa facial designer. Kwa hiyo karibuni sana. Waambieni washabiki wenzangu wa Simba, tusikasirike, tuwe na moyo ule ule wa imani. Tukiwa na moyo wa jaziba hatuwezi kuendelea kokote, na maana tumeingia robo mara nne na tumeingia leki ya soka, tuko wa tisa katika Afrika. Basi wale waambie bwana washabiki wenzangu, anawapeni muwe na imani kama wakongo mimi ninaoeleza, ili tuendelee kutafuta vifaa, Simba irudi katika mstari ule ule.
Shukrani mzee.